Jumapili tarehe 13 mwezi wa 5 2018, kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club mwendo wa rekodi 2009 2010, Kapombe ailiza Singida, sasa wabakia Kagera Sugar na Majimaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Mtibwa zasaka heshima, Everton kuikabili West Brom bila Rooney. Gazeti la Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa hizo tatu katika upande wa michezo. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema ubingwa wazidi kunoga Simba. Na habari nyingine nasema Mali under 20 hawatoki kwa Ngorongoro. Na habari nyingine nasema Neymar hawakumbuka Messi Suarez. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kibarua kizito kwa Mtibwa. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti hili hizo ndio habari ambazo ziko katika gazeti hilo. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema nguvu moja kasi ile ile. Ni Simba wakiwa na kasi yao ile ile ya kutopoteza mchezo hata mmoja. Habari nyingine nasema waamuzi waanza kuyakoroga mabingwa wa mikoa. Na habari nyingine nasema Tundaman amtolea uvivu Diamond Platnumz. Katika gazeti hili habari nyingine nasema Mtibwa Sugar kuinogesha Mtibwa Sugar kutonesha jeraha Yanga. Hilo ni swali kwamba je, wataweza kutonesha ile jeraha ambalo tayari hadi sasa Yanga washalipata katika matokeo ya VPL. Gazeti nyingine, gazeti Tanzania katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa nasema Simba yanogesha ubingwa. Ni baada ya kuwapiga kimoja Singida United, Njombe mji nayo inahitaji maombi. Ni baada ya kukung'utwa na Kagera Sugar. Ngorongoro Heroes kuishambulia Mali mwanzo mwisho. Na habari nyingine nasema Mane yazua hofu Liverpool ikivaa Brighton leo. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kocha Ngorongoro Heroes ataja mbinu kuiua Mali, Yanga yaifuata Mtibwa kiaina. Na habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba yanusa rekodi ligi kuu. Kwa ikiwa imepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia goli dhidi ya Singida United. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa nasema bata la ubingwa Simba ni kufuru, yatenga bajeti ya kufanya sherehe tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatimaye mchawi wa Yanga ajulikana. Huyo mchawi wa Yanga ni nani? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wenger atoa ushauri wa bure ni huko Arsenal. Mbwana Samatta huyo Bundesliga. Haya bwana, hiyo ni habari tena nyingine kwamba Mbwana Samatta atahamia huko kwenye ligi ya Bundesliga kutoka katika ligi ya Ubelgiji. Gazeti Dimba katika ukurasa wa mwisho utasema hatupoi. Guardiola apania rekodi nyingine England. Conte abakiza siku 7 Chelsea. Na habari nyingine nasema Neymar Ronaldo mbona fresh tu Madrid. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba hatupoi, yasaka rekodi za Yanga kibabe, Kapombe noma. Na ubingwa Yanga ulikwama hapa. Ubingwa Yanga ulikwama hapa, ulikwamia sehemu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani. Sanchez Aubameyang mpasua kichwa. Na habari nyingine nasema tumebeba mwana. Tumebeba mwana huyu katika upande wa burudani. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Simba hatupoi, hii ni katika upande au ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unasema the end show England yafungwa kibabe. Show England yafungwa kibabe. Na tetesi za mastaa majuu, Mourinho kuuza mastaa kibao ili kusajili wapya. Basi gazeti Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za michezo kwa siku ya leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa 5 2018. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.